Wanaume walikuwa 81 na wanawake walikuwa watatu, kwa ujumla ilikuwa 84. Baadaye wananchi hawa waendelea kuongezeka mpaka kufikia idadi yao 185, ambayo bado wa kiume walikuwa 182 na wa kike walikuwa bado wale wale idadi yao watatu. Idadi hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, imeongezeka baada ya baadhi ya wananchi wa eneo hili na viongozi wa eneo hili kuweza kutoa umuhimu wa mafunzo haya kuwa wao ndio walinzi ambao wa nchi yetu na walinzi hasa katika eneo hili la mpaka kati ya nchi yetu na nchi jirani. Maana ulinzi wa nchi yetu ni ulinzi wa wananchi wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yataendeshwa kwa muda wa wiki 16 yakifuata taratibu, sheria, kanuni za jeshi letu la wananchi bila kumwonea mtu yeyote, bila kupendelea mtu yeyote na bila usumbufu wa aina yoyote.
Mafunzo haya yana tija kubwa sana kwa mustakabali wa taifa letu. Hili ni jambo la msingi kama kiongozi wetu hapa alivyofafanua. Mnao wajibu wa kushiriki kikamilifu kwenye mafunzo haya, kwa sababu kwanza mnajifunza uzalendo na mapenzi katika nchi yenu, lakini pili mnajifunza ukakamavu. Ukakamavu huo ni kwa ajili yako binafsi, lakini kwa ajili ya jamii na Watanzania kwa jumla. Mnajifunza uadilifu, kwa sababu wengine kati yenu watakuwa walinzi wa mali za umma. Bila ya kuwa na uadilifu huwezi kuwa askari. Kwa hiyo mnajifunza uadilifu. Kwa jicho la mbali zaidi, mafunzo haya ni ajira. Tanzania oye! Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini kwa uamuzi wa kujiunga. Nimeambiwa mna wiki 4, lakini nikiwaangalia kwa kweli mmepata nafasi ya kuwa timamu na kusikiliza vizuri mafunzo, kwa sababu mnaweza mkafikiri mna miezi kama miwili na kuendelea. Hongereni sana. Mwakani mkifanya mafunzo haya karibu na ofisi yangu kule mjini, mimi nitajifunza, nitajiunga na mgambo. Sasa unahitaji mafunzo haya kwa wivu mkubwa kabisa, naona mnafaidi. Nataka na mimi nijifunze mafunzo haya ya ukakamavu. Wakati wa kuhitimu, wakati tunafunga mafunzo haya mwaka jana, niliahidi kutoa zawadi. Zawadi yangu ni kwamba ya kwanza tutakula chakula kizuri na tutakula chakula hicho kwa nyama ya ng'ombe. Lakini leo naongeza tena zawadi kwa wale washindi wa shabaha. Yule mshindi mmoja nitamtafutia shilingi 200,000. Kwa hiyo nimetaja kabisa zawadi, yule wa kwanza nitamtafutia shilingi 200,000, ndiyo atakayokabidhiwa kwa kupiga shabaha sawa sawa. Hapo vipi vijana? Vijana we!